Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha siasa zetu, karibu na upate taarifa za siasa zetu kemkem, tupo nazo hapa kwa ajili yako wewe ndugu yangu Mtanzania. Tunamjua Kigogo, huyu jamaa amekuwa na tabia ya kutoa taarifa za siri nyeti, hatujui wapi anazipata, lakini huwa zina ukweli ndani yake, kwa sababu baadaye huwa zinakuja kuonekana. Kama ni madudu ameyaumbua yeye, basi baadaye tu mapema yatakuja kuonekana. Haya yanafanyika na Kigogo ambaye anazijua siri nyingi za Tanzania. Sasa kuna mambo matano ambayo watu wengi hawayajui na hata mimi pia anayetangaza hapa siyajui. Hiyo ni kulingana na Kigogo ambayo ameyasema. Na anakwenda kuyasema mambo hayo matano siku ya tarehe 24 ambayo ni kesho. Sasa mimi nimekupa taarifa hiyo mapema na kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia Kigogo ameweza kuumbua mambo ambayo anayafanya Tundu Lissu kwa chini chini, ambayo hayapendezi na yanamfanya asiwe sahihi kuwa kiongozi wa Chadema, lakini pia kuwa kiongozi ambaye ataleta maendeleo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kigogo hajawa tu mtu wa kuumbua chama cha CCM, lakini pia hata chama cha Chadema amekuwa akikiumbua mara kwa mara pia.